Ndugu zangu, tunafahamu fika kuwa wiki hii kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 imekuwa ni maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani, ambayo kilele chake hufanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Na wiki hii kama mmeshuhudia, mmefuatilia vyombo vya habari, tangu ilipoanza tarehe 1 kumekuwa na shughuli mbalimbali za wanawake kwa namna moja au nyingine, makundi mbalimbali, ngazi za wilaya, ngazi za taasisi, ngazi za taasisi za serikali, sio za serikali, ngazi za viongozi wa dini na wanawake kwenye taasisi za dini na maeneo mbalimbali, ambayo kwa mkoa wa Dodoma niwapongeze sana. Tangu ilipoanza tarehe 1 mimi sijawahi kutulia, kila siku nina mwaliko wa kushirikiana na wanawake kwa makundi kwa makundi. Hongereni sana. Lakini maana halisi ya kuwepo na siku hii ni kutaka kuweka usawa wa kijinsia kati ya wanaume na wanawake, ambapo kihistoria nchi yetu ya Tanzania huko nyuma kulikuwa hakuna usawa kati ya makundi hayo mawili, lakini ni dhamira ya nchi yetu na sheria na taratibu ambazo zimeelekeza lazima tuwe na usawa wa kijinsia hasa katika majukumu, kipato, uongozi, siasa na mambo mengine ya kijamii. Lakini leo tumeshuhudia, tuko na REA hapa, namna nzuri walioamua kuisherehekea siku hii ya wanawake. Kwa maelezo ambayo tumepata kutoka kwa mkurugenzi wa masoko REA, anasema haya tunayoyashuhudia yametokana na michango ya wanawake wanaofanya kazi kwenye taasisi ya REA. Jamani, hongereni sana. Nyie mmeamua kusherehekea kwa namna ya upendo na kujali wengine, lakini kwa namna ambayo tunatoa elimu ambayo inapelekea wanawake kupunguza unyanyasaji, kwa sababu wanawake ndio wanaotumia majiko jikoni, wanapata moshi, macho yanakuwa mekundu. Kwa kufanya hivyo wanapata athari za mambo mengi. Mojawapo, wanapata athari ya magonjwa ya kiafya kwa maana ya macho, lakini pia hata kifua. Unapopigwa na moshi mwingi, mwisho wa siku inapelekea magonjwa ya kifua. Lakini la pili, inapelekea kupata urahisi wa kufanya majukumu ya mwanamke ambayo huwa ni mengi sana wakati wote. Badala ya kutafuta kuni tani moja, sasa akiwa na kuni gunia moja au mkaa gunia moja litamwezesha kupika vyakula na vyakula kuiva. Lakini pia hayo yatamwezesha kupata muda kama mwanamke wa kufanya shughuli zingine za kiuchumi badala ya muda mwingi kushughulikia mambo ya chakula na kupika. Hongereni sana wanawake wa REA kwa ubunifu huu wa kuamua kusherehekea kwa namna hii nzuri. Lakini nimpongeze sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha utunzaji wa mazingira. Lakini mwaka jana alikufungua kongamano kubwa ambalo lilikuwa linajadili juu ya matumizi ya nishati mbadala au nishati bunifu ili kusaidia wanawake, lakini pia kusaidia utunzaji wa mazingira. Tunafahamu matumizi ya kuni na mkaa yamekuwa yakipelekea uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye nchi yetu kwa kukata misitu, na sisi hapa Zanka tunafahamu msitu wa Chinene ni kati ya misitu ambayo imekuwa inaharibiwa sana na wananchi kwa ajili ya matumizi ya mkaa. Lakini leo tunashukuru jambo lilokuwa naelekeza Mheshimiwa Rais na likajadiliwa sana ni kuondoa ukataji wa miti bila utaratibu, miti pori bila vibali na vitu vingine. Lakini pia matumizi ya nishati mbadala yatasaidia sana katika jambo hili la kimkakati la kitaifa la kutunza mazingira. Sisi mkoa wa Dodoma pia tumejipanga kuhakikisha tunatunza mazingira na kuzuia ukataji hovyo wa miti na uharibifu wa mazingira ikiwemo misitu. Majiko haya ni ya gesi. Leo tutafurahi kwa sababu tutayapokea, Lakini wenye viti wa vijiji mko hapa na watendaji, tusaidieni kujifunza majiko haya yaendelee kutumika. Watu wanaishi kwa mazoea muda mrefu. Mama kazoea mapiga yake matatu, ukimpa hii anasema moto hauwi mwingi kama nikitumia yale majiko ya mafiga matatu. Jamani wanawake wenzangu mlioko hapa, tujifunze kubadilika. Haya majiko tumepewa ili tutumie, tusije tukakuta umeliweka sebleni kama pambo. Yatumieni, yatawasaidia nyie wenyewe, yatawasaidia kupunguza magonjwa ya macho, yatawasaidia kupunguza kazi za kwenda kutafuta kuni nyingi kwa sababu utatumia kidogo, lakini yatawasaidia kupata muda wa shughuli nyingine za kiuchumi. Niwapongeze sana mliobahatika kupata zawadi ya majiko haya na niwatakie matumizi mema, na sisi tutafanya ufuatiliaji. Tendaji uliyeko hapa na tarafa, bahati nzuri umeshuhudia na unayasema vizuri. Wewe unafanya ziara, unapita pita hapa hata mara moja kwa mwezi, unapitia wawili, unaangalia, usiwaambie. Naambia tunaomba kuingia jikoni. Jiko linalotumika si linaonekana? Uangalie linatumika au halitumiki. Kwa namna nzuri ya kusherehekea siku ya namna hii ni kufanya matukio yanayofanana na haya ya leo, kusaidia kuwa na mchango. Maana mmekuwa na mchango kwenye maisha ya wanawake, lakini mmekuwa na mchango kwenye mazingira yetu. Asanteni sana, karibuni sana Dodoma, wale mliotoka nje ya Dodoma, na Mungu awabariki sana. Zanka oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye!